Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Sakata la madai ya kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole linazidi kuchukua sura mpya kila kukicha, na leo kupitia official account ama akaunti rasmi ya mtandao wake wa Instagram, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa UVCCM Taifa, kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa UVCCM Taifa Comrade Ali Kawaida, katika mtandao wake wa Instagram ambapo anatumia comrade_kawaida, naye ametoa maoni katika mtandao wake kufuatia sakata hilo, maoni ambayo yameibua hisia mseto na mchanganyiko kuhusiana na kile ambacho amekiandika. Kawaida ameandika yafuatayo na nukuu: inaelekea Polepole ameamua kuichezea familia yake filamu. Watanzania wote tunajua Polepole yupo nje ya nchi, ndiyo maana akaweza kupiga chenga wito wa polisi. Habari kwamba Polepole yupo nchini na kwamba ametekwa na wasiojulikana, nadhani ni kuishiwa mbinu za mapambano katika vita yake ya kuichafua dola ya Tanzania. Nitakuwa wa mwisho kuamini filamu hii. Jamaa ameishiwa mbinu. Niliwaambia na ninarudia kuwaambia, Watanzania wanataka kusikia siasa zinazohusu maisha yao kama vile maji, elimu, afya na umeme. Ndicho ambacho amekiandika mwenyekiti wa UVCCM Kawaida. Sasa mara baada ya posti yake hiyo, kumekuwa kuna maoni tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho amekiandika. Wanjara.dw anasema kumbe unatakiwa ulisaidie jeshi letu la polisi kwa ushahidi huu. Mangori_town anasema maisha yanabadilika sana, omba Mungu sana yasikukute yaliyomkuta Polepole. Wakati The Real Belan 07 ameandika bro, unafanya wana CCM wajisikie aibu kuvaa nguo za kijani mtaani, acha uswahili wa kijinga kaka. Wakati Gilan Nyaga amesema uongozi ni koti la kuazima, kuwa na utu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yameandikwa. Mwingine ambaye anaitwa Jage_Kai amesema comrade, akampigia makofi alafu akanyosha mikono juu, then akamtagi comrade Kawaida, tuongee na sisi braza. Anasema tuongee na sisi baraza la sanaa, tuwape tuzo ya filamu bora ya mwaka, au unasemaje mwenyekiti? Alafu akacheka kaka na emoji ya kunyoosha mikono juu. Willy Noitic TZ Ki anasema kauli ya kebei sana hii kwa familia na mama mzazi wa Polepole, kuna kesho bro, kumbuka. Wakati Janet Mwambija anasema you spoke my mind comrade, japo mtu akiongea unaonekana mbinafsi, nitakuwa wa mwisho kuamini hilo kama unavyosema. Ndicho ambacho amekiandika. Kelvin.mas anasema upande uliokuwepo ndio mwenzako alikuwepo na akawa anabariki mfumo ovu kama wewe unavyobariki, na sasa mfumo ovu umetumika kwake. Comrade Kawaida, endelea kukebei machozi ya walio na haki, lakini Mungu akupe umri mrefu ili siku moja ya kukute yaliyomkuta uwe unashuhudia. Odeli_Mashauri anasema kukaa kimya nako ni hekima, kama kitu utakachokisema kitashusha heshima yako, huku ni kujidhalilisha mbele ya umma kuwa wewe hufai kuwa kiongozi, hasa kwenye taasisi na chama kikubwa kama CCM, hasa kwenye jumuiya kubwa ya UVCCM, maana vijana ni taifa la kesho. Sasa kama kiongozi wa taifa la kesho unafikiria hivi, ni hatari kwa sisi unaotuongoza. Heshima, utu, cheo na mamlaka uliowahi kuwa nayo. Wanaombea heshimu utu, cheo na mamlaka ambayo amewahi kuwa nayo. Ni maoni hayo ambayo yameandikwa kufuatia kile ambacho amekiposti Kawaida, na ametoa maoni yake kuhusiana na lile ambalo linaendelea juu ya sakata la madai ya kutekwa kwa Humphrey Polepole. Wewe una maoni gani? Tuandikie hapo kupitia Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.